Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Kijana alipofika hivyo hivyo akaanza kutoa wanasema mistari, kila kizungumza wasahahahu al-Albani. Basi yule shekha akaona hapa na mimi pesa pagumu, ikabidi wale wazee waende kwa yule shekhe wa BAKWATA wamwambie, sisi tunaomba ruksa yako. Ruksa gani? Tunakwenda polisi. Kweli bwana, maana yule bwana aling'ang'ania pale hatoki. Wakaenda polisi, kufika kule mkuu wa kituo sio Muislamu. Wakapeleka taarifa yao, hasa wazee mnashtakia jambo gani? Akasema bwana, sisi tuna matatizo na huyu kijana. Sisi haya mashauri wala hataki yaende mbali. Sisi tunakuomba muite, umwambie arudishe kunuti yetu. Sisi tunataka kunuti yetu. Sasa yule akadhani kunuti ni mtu, kunuti arudishwe. Kadhani ni mtu arudishwe. Akaitwa yule ustadhi pale polisi, akasema bwana mkubwa, kuna wazee wamekuja hapa, lakini wewe umemchukua kunuti, wanamtaka kunuti wao arudi. Sijui umeelewa jamani. Natoa mfano huu na naunukuu kama nilivyopokea. Kwa hiyo kunuti huyu alileta sababu ya farka ndani ya watu waliokaa kwa amani kwa muda wote. Kumbe yule kunuti angeliweza kuondoka pasina watu kufika polisi wala kudhalilishana na kuonyeshana vitabu na ilmu. Sijui nimeeleweka ndugu zangu. Kwa hiyo sababu ya kwanza kubwa kabisa ya watu kufarikiana ni kupata viongozi ambao hawaitii umoja, wanaitia farka, na hili ni tatizo kubwa. Naamini kwamba kweli kuna mapungufu unaweza ukayakuta katika baadhi ya miji mingi tu, lakini yale mapungufu kuyaondoa, ziko taratibu nzuri kabisa, tena utapata ushirikiano kupitia wale wale uliowakuta pale wakakusaidia kuyaondoa yale. Ndugu zangu, hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ni mbaya sana. Pia kuna sehemu ya pili ya uwenyeji, alhimya aljahiliya, ambayo imekatazwa ndani ya Qur'ani, ataasubi alqabali walqaumi walwatani, ile hali ya kubezi mtu kwenye umji wake. Sisi ni watoto wa hapa, tumezaliwa hapa, sisi wa hapa hapa. Hawezi kuleta mtu kitu kipya hapa, wala hawezi kutuongoza. Yani yuko mtu aponde aharibu, lakini watu wamuache kwa sababu ni mtoto wa mjini. Hili nalo ni tatizo kuu. Kuna sehemu nyingi sana nazungumzia mambo ya umoja na sababu zinazopelekea tuachane. Maeneo mengi sana, hata mkoa wetu kuna kadudu haka kaumji, wako tayari kumwacha mtu aharibu dini Kwa sababu ni mzawa. Hata kama ni jahili murakab, la yaarifu shay'an min ad-din, hajui chochote kunako dini, maadama huwa min mawalidi Usoke, min mawalidi Urambo, min mawalidi Kaliwa, min kabilati Nyamwezia. Kazaliwa Usoke au kazaliwa Urambo, azaliwa wapi, madamu yeye kabila yake ni ya hapa hapa Mnyamwezi, huyu ataongoza hata kama kusoma Suratul Fatiha hajui, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ataongoza. Huu ndio ujahili mwingine tulionao. Usiseme kwamba nimezungumza kitu ambacho kinawapiga, nimejipiga mwenyewe kwanza kwamba tumeanza mashehe, tatizo la kwanza. Ukiwataka kule Udigo, ukiwa Kigoma Uha, ukienda yani watu wanataka wayaongoze mambo ya dini kwa sababu wao ni wa sehemu ile, hata kama lile jambo hawana ujuzi nalo. Msikilizeni Mtume Muhammad katika mwaka wa 10 anasema, alaikum bisam'i wat-ta'a walau ummira alaikum abdun habashiyun, ni juu lenu kusikiliza, jilazimisheni kusikiliza na kutii, hata kama aliyewekwa amiri ni mtwana wa Kihabeshi. Wakati ule wa Habeshi walikuwa ni watu duni mbele za masonadidu Maka, vigogo wa Maka. Muhabeshi kama Bilali ni mtu duni. Mtume akaona hili aliseme mapema, juu lenu kutii na kusikiliza, hata kama amiri wenu atakuwa ni mtwana wa Kihabeshi. Tena katika hadithi nyingine, mausufu bijadi al-anfin ajda, kwamba pua lake limekatwa, anatisha. Mtu akikatwa pua, shekhe anatisha. Lakini msikilizeni, msiangalie sura. Hapendwi mtu hapa kwa sura, anapendwa kwa ilmu yake na uchamungu wake. Innama akramakum inda Allahi atqakum, huyo ndio anayekufaeni. Sasa kuna watu wanawapenda mashehe kwa sababu wanavaa makanzu mazuri yatoka Dubai, kofia nzuri imewekwa, kilemba kimewekwa kwenye bega, huyu ndio shekhe letu. Jahili murakabu yule shekhe. Hawapendwi watu katika dini ila wale ambao tahallau bil akhlaqi samia wahtafidhu bil mabadi wal qiyam an-nabila, wale ambao wamejipamba na tabia tukufu za Uislamu na wamejipamba na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hii mada niliambiwa nisizungumze, itakuwa ndefu, na mimi nikasema naizungumza, lakini naona kwamba ni ndefu kweli, wala si uongo. Sasa katika sura ya kwenda nayo ili kuikata kuimaliza, tuzungumze nukta ya tatu. Tumeshazungumza umji unatuletea matatizo sana, lakini nukta ya mwisho, mali, almalu, vijimalimali hivi, hawa Mungu kawakirimu hawa matajiri aghania. Tatizo lingine hilo la kufarikisha umma, tatizo lingine na hasa upande wa mashekhe. Mashekhe wengi wamefitiniwa na hawa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaruzuku mali, na hii ni riziki kama vile ilmu, kama vile kupata watoto. Hivi ni vipawa Mungu anawapa watu wake, ampa mtakaye, yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Wapendwa ndugu zangu, nyumba nyingi za Mwenyezi Mungu wenye mali si wote, baadhi, kama ambavyo mashehe sio wote, ni baadhi, na kama ambapo wanamji sio wote, ni baadhi, na kwenye mali pia baadhi wana matatizo makubwa sana. Mada ya shekhe ijulikane, anazungumza nini ushekhe. Kwanza ukiletwa shekhe lazima uangaliwe, huyu shekhe katokea wapi huyu? Kigoma, waangalieni sana hao wana matatizo. Huyu katokea wapi? Tanga. Hawa nao bla bla sana hawa.
Huyu katokea wapi? Yaani ili mradi tu kwanza ukifika pale unaanza kuangaliwa unaendaje. Sasa siku hiyo utoe mada ya zaka umeluleta. Tunazungumza haya kwa ushahidi. Siku moja alishushwa imamu mkoa huu, akaambiwa, shekhe, umepewa dakika za kuzungumza nusu saa, umechukua dakika 10 za kwetu. Sikiliza, mshahara unapewa na nani? Au unanipa wewe? Mwisho leo nakupa warning ya kwanza. Yule akusikia na akajifanya yeye naye mjahidina. Mjahidina kwa tajiri. Akaunguruma tena. Tena mbaya zaidi akaleta mada ya zaka. Akamkanyaga koboko kwenye mkia. Akaambiwa, shekhe, kibarua kimeota nyasi, rudi kwenu. Hakuna kamati wala hakuna sijui mkutano mkuu, rudi kwenu.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Na bado mashekhe zangu, kuna watu unaitwa kwa sababu naambiwa, shekhe, tunakuheshimu kwa muda, tunakuheshimu sana na tunakupenda. Hebu huo unachagua mada ya kusema. Wewe kila siku zinaa tu wewe, hauna mada nyingine. Wallahi nakwambia, haya ndio mambo yanayojiri katika nyumba za ibada kupitia watu walizonao ambao Allah kawakirimu, kawaangalia. Na wanazuoni wana shida sana, na wengi tumefeli. Kusema kweli ndio huo. Nenda Dar es Salaam pale, wanazuoni wengi bla bla tu, wanaendeshwa na matajiri tu. Ukweli ndio huo. Tamkuta mtu kabomoka kabisa, kabomoka. Na Mwenyezi Mungu katupa mtihani wa hii mali, annasu malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu an-nasu qad malu. Watu bwana wamemili kwa wenye mali. We kama hauna mali wewe, watu hawa huwaoni shekhe, haji mtu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nimeomba nigusie. Sasa hii nukta ya sababu za tafrika, nikimalizia hii mada ndefu, lakini nimalizie sababu za ikhtilafu.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote.
nyote.